Nimejua nguvu ya hizi timu mbili. Nimejua nguvu ya Simba, namna ambavyo Ahmed amepokelewa, kwa sababu mimi kule si nyumbani na kujua vizuri katika hicho kijiji cha Ikonya ambacho ukirudi miaka mitatu minne nyuma kufika ilikuwa wanapanda matraki. Sawa.
Yale magari makubwa ya mizigo.
Kenta hizi makenta hizi zimeandikwa Fuso ndo mnapanda zile, kuna kuaga na minada huko. Kwa hiyo mnavyokwenda mnadani mnapanda zile gari mnachanganyikana na mizigo umo umo.
Safi kabisa.
Ni kijiji kweli kweli, lakini namna ambavyo Ahmed amesepa na kijiji, yani watu walipokuwa wengi, nikasema I say hizi timu zina
Kuku wewe.
Nguvu.
mashabiki na zina nguvu kubwa mno. Na Ahmed akaangalia, kuna muda akawa anaongea nao akasema, ninyi nimewaangalia wengi hapa naona mmevaa jezi feki za shilingi 15,000. Umeona? Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna namna, na sasa hivi kule ndo msimu watu wamevuna vuna, kwa hiyo wana hela. Kama watatengeneza strategy nzuri ya kuuza jezi mpya, wanapata hela vizuri tu.
Kwa sababu mavuno watu hawaangalii hasara.
Watu sasa hivi ndo wana hela. Lakini Ahmed amesepa na kijiji. Yaani kapokelewa, I say.
Amenichekesha kitu kimoja, unajua anasemaje? Anasema yani Lutengano kumbe kule ndo kweli. Nikamwambia yeye. Akasema da, nilikuwa nashangaa kitu, nyumba kali ile ipo kwenye shamba. Yaani nyumba imezungukwa na shamba.
Mashamba ya kahawa.
Nikamwambia.